Hebana, kumbuka hii ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya movie yetu bomba sana kuitwa Let's Fake It Till You Fall in Love, na upo nami Mpare Mpalestina. Twende sawa. Basi ikawa sasa ni mwendo wa bibie Ella kumtia faraja Raymond, unaambiwa. Wakawa wanakula pamoja tena kwa kulishana kabisa kama vile mtu na mpenzi wake bana. Kumbe wapi, hii ni fake relationship tu ya kumuumiza Mirabel huko alipo. Bibie Ella akayatoa mapichapicha yote ya Mirabel humo ndani ya nyumba, unaambiwa, hadi Raymond akabaki tu anashangaa. Kisha bibie Ella akaenda mbali zaidi na kuchukua simu ya Raymond na kudelete kila kitu kumuhusu Mirabel. Simu ikabaki mpya, unaambiwa. Siku moja bibie Ella aliamua kutengeneza content ya moto sana, akawa anajirekodi yeye na Raymond katika pozi la mahaba ya juu sana, kisha akaposti mtandaoni ili dunia nzima ione bwana, hasa hasa akimlenga Mirabel. Raymond akawa tu hana usemi bwana, maana aliyataka mwenyewe, hivyo ikamlazimu atulie, bibie Ella ifanye kazi yake. Wakawa wanaenda jogging bwana, tena kila siku asubuhi ili wamrushe roho Mirabel. Siku nyingine wakawa wanatoka out bwana, katika mtoko kwa moto sana, huku wakijua fika kwamba wanachokifanya ni feki wala sio original kama kinavyoonekana bwana. Ila kumbe moyo ni mwanaukome bwana, kuna baadhi ya mambo haufai kabisa kuufunza, maana pindi unapoufunza madhara yake huwa ni makubwa sana. Huku upande wa pili bibie Mirabel mambo yake yalizidi kumharibikia sana, maana alishangaa kuona bilionea Alhadi akimjia kwa hasira sana. Kisha bilionea akamnyang'anya Mirabel ufunguo wa gari alomnunulia bwana, maana kumbe bibie Mirabel tayari kishapita na personal assistant wa bilionea Alhadi bwana, na bilionea akajua kila kitu. Bibie Mirabel akaachwa vibaya sana, unaambiwa. Akaanza kumkumbuka Raymond wake huku alipo, maana Mirabel hujiaminisha kwamba huyu mchizi ni domo zege, hivyo hawezi kupata mwanamke mwingine zaidi yake, unaambiwa. Twende sawa. Huku kwa bibie Ella, yeye aliendelea na kazi yake bwana, kazi ya kufeki kwamba yeye ndiye mchumba mpya wa Raymond, unaambiwa. Ikawa bibie Ella anajiachia na kujitawalisha nyumba kinoma sana, kama vile yeye ndio mwanamke halali, unaambiwa. Na muda mwingine bibie Ella akawa analala kabisa kitanda kimoja na Raymond, unaambiwa, ila mchizi wetu akawa wala hamgusi manzi, unaambiwa. Manzi akawa anaumia tu ndani kwa ndani ile kinoma. Basi bwana, siku moja bibie Mirabel aliamua kumpigia simu Raymond na kumwambia kwamba eti anataka arudi home, maana design kama ashali miss penzi lake, unaambiwa. Raymond akamfahamisha Ella kila kitu bwana. Ikabidi Ella alete mabegi yake yote na kuyaweka hapo chumbani kwa Raymond, unaambiwa, ili Mirabel akija ajue kweli kwamba mchizi keshaoa, unaambiwa. Na kweli bwana, kesho yake bibie Mirabel alikuja, unaambiwa, akashangaa kumkuta Raymond na Ella wakiwa chumbani wamelala tena katika pozi la kimahaba ya juu sana. Bibie Mirabel nguvu zote zikamwishia, unaambiwa. Ella akamwambia Raymond kwamba hiyo ndio iwe mwanzo na mwisho ya Mirabel kuja hapo nyumbani. Raymond akaitikia, unaambiwa. Siku zikazidi kusonga ile kinoma noma. Ila siku hii bibie Ella aliamua kurudi nyumbani kwake mapema sana, unaambiwa, ili kwenda kumfanyia mpenzi wake surprise. Ila hauwezi kuamini, bibie Ella alipoingia ndani tu alishangaa kumfumania Samu akila uroda na kidemu chengine, unaambiwa. Bwana we, Ella akatoka mbio na kwenda mpaka kwa shoga yake, unaambiwa, akamhadithia kila kitu kuhusu tabia ya Samu. Huyu shoga akampa Ella pole kama zote. Ikabidi Ella arudi zake jobu bwana. Ila huwezi kuamini, huko napo alipofika alishangaa pia kumkuta bibie Mirabel akiwa yupo ndani ya nyumba na bwana Raymond bwana. Ella akatoka na hasira kama zote, huku akijilaumu kupita maelezo. Ikabidi Raymond aanze kumfukuza Mirabel, maana Mirabel alikuja nyumbani hapo kuomba msamaha na wala si kama vile bibie Ella alivyofikiri, unaambiwa. Baada ya miezi kadhaa mbele, bibie Ella alikuja kugundua kwamba tayari ndani ya moyo wake design kama akashaanza kumpenda Raymond kuliko mwanaume mwingine yoyote yule, unaambiwa. Ikabidi Ella amtafute Raymond kisha wayajenge kiutu uzima, unaambiwa. Ella akamfungukia Raymond kwamba ndani ya moyo wake anampenda kinoma noma, unaambiwa. Raymond naye akakubali, unaambiwa, maana huyu mchizi huwa hajui kutongoza kabisa, unaambiwa. Raymond akaamua kumvika Ella pete na kumfanya kuwa mchumba wake halali, unaambiwa. Ella akafurahi sana kupita kiasi, akamfahamisha shoga yake naye akafurahi pia, maana hawa wawili ni mabestito muda mrefu sana. Twende sawa.